Chake Mtume wetu Muhammadun alayhi salatu wa azka salam. Hakuna budi kwa mwanadamu ila kujaribu kuirejesha shukrani kwa Allah kwa neema nyingi ambazo kwamba ametuneemesha nazo. Miongoni mwa neema kubwa ni kule kuweza kuafikiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya leo. Atosha kwa hilo iwe ni shukrani ambayo mimi na wewe yafaa tuirejeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hatukuzidi ujanja wala maarifa, ila ni tawfiqun min Allah, ndiye aliyetuwafikia tukawa tuna afya mzuri, bado twatembea tukiwa twavuta pumzi vyema. Yatosha kwa hili iwe ni shukrani ambayo mimi na wewe yafaa tuirejeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani pana watu ambao kwamba tumeanza na wao pia, lakini tayari washatangulia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiingia katika darsa yetu, bado tuko kwenye kisa cha Qarun, ambapo siku zimekwenda tukiwa tunajaribu kumalizia zile nyasia tano ambazo kwamba jamaa zake walimpatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Qarun alikuwa ni katika kaumu Musa, lakini fabagha alaihim, akawadhulumu wao. Wa atainahu min alkunuz, Mungu asema tumempatia kutokamana na mabenki, yani mali mengi. Ma inna mafatihahu latanuu bil usba, kiasi ya kwamba funguo zake huwa zikilemea kikundi. Ulil quwwa, tena kikundi chenye nguvu, watu wenye nguvu. Mali haya ama funguo hizi wakizibeba huwa zikiwalemea. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, wakati walipomwambia jamaa zake la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin. Baada ya jamaa zake kumuona Qarun ametupa mipaka, amefanya ghururi kwa mali yake, hawakumwacha kumpa nasaha, wakamfuata wakaanza kumpa nasaha ya kwanza wakimwambia idh qala lahu qaumuhu la tafrah, usifurahie mali, usifurahie na dunia, ukawacheza na mali kwenye dunia, wazifanyia israfu kisha wafurahia hilo, usilifurahie. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Mungu hapendi wenye kufurahia kwa gogi. Wakampa wasia wa pili, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, zengea amatefuta fima ataka Allah, katika kile alichokupatia Mwenyezi Mungu utafute ad-dar al-akhirah, nyumba ya akhirah. Wasia wa pili wakamwambia tafuta nyumba ya akhirah, usikae kucheza na dunia, usikae ukayafanyia israfu katika dunia na kumwasi Mwenyezi Mungu, la, jenga akhira yako. Hizi tumezieleza. Wasia watatu akamwambia wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau pia nasibu, fungu lako katika dunia ama sehemu yako katika dunia. Maadamu ni njia wapita, lazima ujipange, ujue utakula nini, utakunywa nini, utavaa nini, ila israfu usifanyie mali yako. Lakini mtu kurekebisha nyumba yake, kuweka chakula na familia yake, kula vizuri, hakuna mushkili kabisa. Uislamu haukumfinya mtu. Wala tansa nasibaka minad dunya Usisahau sehemu yako ama fungu lako katika dunia. Kasonga mbele, ambao ni wasia wanne ndio tunaingia leo, wakamwambia wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, na tenda wema kama namna ya Mungu alivyokutendea wema. Hapa ndio sehemu ambapo kwamba tumeachia, tusonge mbele leo. Wasia wanne wakamwambia fanya wema, tendea watu wema kama ahsana Allahu ilaika, kama Mungu alivyokufanyia wema wewe. Pana waja wengi na wote ni waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mungu amekuchagua wewe akakupatia. Pamoja na kwa hao mali ni mtihani, lakini Mungu amekupa wewe pia ni neema. Shukuru kwamba Mungu amekuchagua amekupatia wewe. Hii ni ihsan kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia, hukuzidi ujanja wala kuwa wewe una elimu ya ziada ndio ukapata mali. Hapana, ni ihsan Mungu amekufanyia. Sasa kama alivyokufanyia Mwenyezi Mungu ihsani kukupa wewe mali, hata wewe pia wafanyie wenzio ihsan. Wale watu wakija, wewe wasaidie. Ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya ihsan, fanyia watu wema kama namna ulivyofanyiwa wema wewe, kwa sababu ni ihsani kutoka kwa Mungu, na anayekufanyia ihsan hulipwa ihsan, wema hulipwa kwa wema. Hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, wema lipa kwa wema. Na kumlipa Mungu, kumlipa kwako Mwenyezi Mungu wema ni kuwasaidia wale waja wake wanapokuja wana haja, wanapokuja wana shida, kwa kile kichache alichokuruzuku Mwenyezi Mungu ukawa ni mwenye kukitoa na kuwasaidia, huko ndiko kulipa wema kwako. Ihsan. Yani leo ukiangalia utaona hapa leo wasia wanaomueleza Qarun ni ili awe mtu mwenye kufanyia watu wema, afanyie watu mazuri kwa mali yake. Wakati Mwenyezi Mungu akikuruzuku kile kichache chako, jaribu kufanyia watu wema, jaribu kujibu watu maneno mazuri, tembea na watu kwa muamala ambao kwamba ni mzuri, kwa sababu Mungu apenda wenye kufanya mazuri. Mungu hataki uovu. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mungu apenda wale wenye kufanya mambo ambayo kwamba ni mazuri. Mungu apenda wenye kufanya uzuri. Na wakati ukifanya wema ama ukimtendea mwenzio wema, yani wakati ukimlisha aliona njaa, ukamvisha aliona njaa, ukamsaidia kwenye haja zake, ukafanya zuri aina yoyote ambayo kwamba ni zuri, Mwenyezi Mungu amechukua ni ahadi, atakulipa wema wako. Tena Mungu asema wasanazidul muhsinin, tutawapa ziada hasa, tutawapa ziada wale wenye kufanya mazuri siku ya Kiyama, baada ya kuingia peponi wapate na daraja ya kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ahadi Mwenyezi Mungu amechukua. Wewe fanya wema kama Mungu alivyokufanyia wema, Mwenyezi Mungu atakulipa wema wako na atakufanyia ya ziada katika ule uzuri ambao wewe ulifanyia watu. Fa ahsinu ila Allah haqqa al-ihsan, wafanyieni uzuri watu, haki ya kuwafanyia uzuri, wafanyieni wema, tembeeni nao kwa wema. Utembee nao kwa wema kutokamana na kauli. Wakati mtu akija, mpe neno ambalo kwamba ni zuri, jibisha vizuri, kuwa na muamala mzuri, yani usighurike na mali yako. Zile mbili tatu, wakati mtu akikujilia, basi wewe jaribu kuwa na kauli ambayo kwamba ni mzuri, hata kama labda huwezi kumsaidia, huwezi kumtatulia haja yake, basi mjibu, mpe neno ambalo kwamba ni nzuri. Waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Ndivyo aya Mwenyezi Mungu alivyotuambia. Na mwenye kuomba ama mwenye haja usimpigie makelele, kama vile tunavyowafukuza milangoni.
Haifai. Wa amma saila fala tanhar, mwenye kuomba usimrabie, usimpige makelele wewe, muondoshe taratibu tu, ndugu yangu, hakuna. Kwa hivyo wafanyieni mazuri min alqauli wal fi'l, neno zuri, kitendo kizuri. Kitendo kizuri ni kule kumsaidia. Hukupata cha kumsaidia, mpe neno zuri. Min badri al-ihsani al-mali, kutokana na mali ambayo kwamba utayatoa, ama pia umpe neno tu basi, sina kitu ndugu yangu, nenda mara nyingine, lakini usimpigie makelele. Ihsan yatanawa, yani wema ule ama kumfanyia mtu uzuri, ziko kila sampuli, kila sampuli ya uzuri waweza kufanya, kusaidia wale ambao kwamba wao hawajiwezi, taalimu aljahilin, wale waliowainga ukawapeleka madrasa ukawasomesha ukawalipia fees, ni katika wema umewafanyia. Nasaha, kuwapa nasaha ambao kwamba ni mu'ridhin, watu ambao kwamba wamepinga, wamepinda, hawamtaki Mwenyezi Mungu, kawaita sehemu kawapa nasaha, ni katika uzuri umeufanya, umetumia kauli yako kumpa mtu nasaha katika jambo lililo la sawa, kama walivyofanya kaumu ya Qarun, idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Hizi ni nasaha zote na ni katika wema, ni katika wema kaumu ya Qarun waliufanya kwenda kumpa mwenzao ile nasaha, pia ni katika wema watakao wamemfanyia mwenzio, na mengineo miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni mazuri. Jaribu kufanya wema, ndivyo nasaha ya nne ama wasia wa nne ambao kwamba walipewa wale kaumu ya Qarun, walimpa Qarun wakimwambia wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, fanya wema, tenda wema kama Mungu alivyokutendea wema, wafanyie uzuri hawa watu kama Mungu alivyokufanyia wewe uzuri. Mungu alikupatia mali kwa ihsan, na wewe wafanyie hawa ihsan, tembea nao vizuri. Na siku zote kunufaisha watu, yani wewe ukamsaidia mwenzio ama ukawa ni mwenye kumtatulia matatizo yake, shida zake, hili si mtu yoyote anayeliweza. Ndio utaona watu Mwenyezi Mungu amewapa mali kupitia huko, na kuna mwingine Mungu amempa vijimali tu kidogo maskini, lakini huyo ambaye kwamba mali yake ni madogo tu, yeye husaidia sana, husaidia akawaangalia wenzie, wajane, aramil. Na mwingine ambaye wamjua Mungu amemfungulia kumfungulia, lakini mgumu, bakhili, muovu, sio yote. Hii ni katika sifa za walowema, bali ni sifa ya manabii. Ukiangalia kuanzia kwa mitume ilikuwa ndio wana tabia kusaidia wenzao, ndio Uislamu. Uislamu ataka ihsan. Dini ni elimu na amali pia na ibada na muamala. Dini si kuabudu tu basi, muamala wako pia uwe mzuri. Dini elimu, somo itambue dini yako. Dini ni amali, ufanye amali ulioamrishwa na Mwenyezi Mungu. Dini ni ibada, fanya ile ibada ulioamrishwa. Dini ni muamala, tembea na watu wema, ndio dini. Na ndio utaona al-anbiya alayhimus salatu wa azka salam, utawaona wakitumilizwa walikuwa wao hata wakakosewa, hata wakafanywa mambo ambayo kwamba si mazuri, lakini wao wakijibisha hujibisha zuri. Mwangalie Sayyidina Yusuf alayhi salam, maa ma fa'alahu ikhwatuhu, pamoja na mambo ambayo kwamba walimfanyia wale ndugu zake, maana walimpangia vidimbi wale, wakamtia kwenye kile kisima. Pamoja na kuwa ni jambo ukiliangalia si zuri, wameamua kummaliza, Wakamtupa kwenye kisima, mtoto mdogo atajisaidia vipi? Ni kummaliza. Na yote ni Iblis amefanya kazi yake, kamfanya chuki mwenzao, wakamtupa kwenye kisima. Lakini baada ya Nabii Allah Yusuf kuokoka na kutoka kwenye kisima, Mungu kumwandikia kwamba ataishi nyumba ya mfalme, hii nao ni katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Wewe watupwa ili ufe, Mungu hukutoa kwamba njoo uwe mfalme. Na hii yote ni thiqatu billah, ile mtu kuwa na imani kwa Mola wake. Mungu akamtoa Nabii Allah Yusuf, malengo yao ni kummaliza, Mungu akamfanya mfalme. Baada ya Nabii Allah Yusuf kuitawali Masar na jamaa zao kuja wakiwa wana shida, mara ya kwanza ile alipokuja hakuwanyima, aliwapa chakula. Mara ya pili akawaita na msafara wao na baba yao wote waje Masar. Lakini walipokuja alikuwa na uwezo mkubwa Yusuf awaziwilie, lakini hakuwazuilia, hakuwanyima, illa annahu ahsana ilayhim, aliwafanyia wema, hakuwazuilia kitu. Jahazahum bijahazihim, Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Na mwisho ambaye nendeni, la tathriba alaykum alyawm, hamna madhambi yoyote, hakuna shida yoyote, nendeni. Aliwasamehe tu basi. Kwa nini? Kwa sababu ni nabii na ni tabia yake kutenda wema. Hawabebi chuki, hawajibishi vibaya, hawalipizi ovu kwa sababu siku moja huwa alinifanyia ubaya. Hapana. Sasa ndio tukasema, na mtu ukimuona ana tabia za kufanya mazuri, huu ni katika watu wazuri. Sio yote anayelifanya, ila wale ambao kwamba wamemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifanya wema, Mwenyezi Mungu asema wasanazidul muhsinin, tutawapa ziada sasa wale watenda wema. Utalipwa ndani ya dunia na akhira utapata ziada, utaingia peponi, utaruzukiwa kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Musa alayhi salam, Kalimur Rahman. Nabii Allah Musa katika aya ambayo kwamba imeeleza habari zake, walamma warada maa Madyan wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tadhudan. Nabii Allah Musa wakati alipokuwa sasa anatoka Masar akikimbia vile vitimbi vya Firaun, Firaun yomtafuta kwa kuwa amempiga yule jamaa kofi amefariki, akawa sasa hutafutwa, innal malaa. Yule bwana kuja kumpa habari kwamba hao jamaa wameamua kutafuta, wataka kukuua. Nabii Allah Musa akatoka akamwambia, fakhruj inni laka minan nasihin. Mmoja katika kabila la Firaun akawa, mimi nakupa nasaha ndugu yangu, toka, hawa jamaa hukutafuta watakumaliza, kwa kuwa wewe ulimpiga ule kabila yao jana Makibti. Na Musa ni katika Waisraeli, Bani Israel. Alipotoka Nabii Allah Musa akaenda sehemu za Madian, amekwenda akiwa hajui aelekea wapi, anathika na Mwenyezi Mungu, ameamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda mpaka sehemu za Madian, tuambiwa huko ndio sehemu aliyokuwa Nabii Allah Shuaib, lakini hajajua kama kuna Shuaib wala kuna nani. Na pia baadhi ya riwayat nasema si Shuaib ni Abu Shuaib, lakini Shuaib katika riwaya zingine Nabii Allah Shuaib alipofika hajui kama kuna Shuaib na hajui ni njia gani atasaidika. Hapana, alikwenda akaona tu wasichana wawili wana mifugo yao wamekuja nayo, wataka kunuisha wale mbuzi wao na mifugo yao hawezi kuwanuisha, wamekaa kando, wamewazuilia wale mifugo yao, wengine hunosha maji. Akawauliza, ma khatbukuma, na nini nyinyi, mbona mmekaa kando? Kwamba hatuwezi sisi kuingia katikati hapa, na pia katika riwaya lile jiwe lilokuwa likiwekwa juu ya kisima ni zito, tuwezi kulinyanyua. Na katika baadhi ya riwaya akwambia Ni izdiham, hawawezi izdihamat zile kusongamana, kuingia katikati ya wanaume, kunosha maji, wakakaa kando. Nabii Allah Musa akawasaidia, kaondosha lile jiwe, wakanwa maji, kaonesha mifugo yao maji, wakimaliza wakaenda zao nyumbani. Musa aliporudi hawa kwenda nyumbani, qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir, mpaka hawa waondoke ndo nasi mifugo yetu inywe maji yale fadhalati zitakazobakia, na baba yetu ni mzee hawezi kuja kuonesha maji. Musa akawasaidia lillahi, yeye mwenyewe ana yake amempata, lakini akaacha yake akaenda akawasaidia. Wema tu ndio tunasema tabia ya wema sio yote anayemnufaisha mwenzie. Watu wenye manfaa na wenzao ni watu wenye iman, ni watu wanaomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu aweza kumiliki mali mengi na akawa hana manfaa yote na mwenzie. Nabii Allah Musa akawasaidia, kuwasaidia, fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhil, baada ya kuwanosha akaenda akaa chini ya mti, jua kali, njaa imembana, ametoka viatu vyake vimekatika, amekuja miguu chuma mpaka Madian, maeneo ya Palestine huko. Akenda akakaa chini ya mti, mara akamwambia Mwenyezi Mungu, faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Mara pata fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, amekaa chini ya mti tu, ya Rabbi, kile utakachonipatia mimi mja wako ni fakiri, ile khair utakayonipatia mimi ni muhtaji, ya Rabbi, nahitajia, hali yangu taabani. Mara pata mwanamke iwaja, tamshi ala istihya, mwanamke atembea kwa haya. Wengine pia husoma ala istihya'in tamshi, ala istihya'in qalat tamshi ala istihya, mwanamke akaja kwa njia ya kutembea hali ya kuwa na haya. Hawakuja kama hao wetu wanavyokuja, alikuja kwa haya. Katika kiraa nyingine wakamwambia ala istihya'in qalat, akaja mwanamke tamshi ala istihya'in qalat, kwa haya akawa ni mwenye kusema. Si akija wewe mwanangu waitwa, wewe buda waitwa, asizo zile ama dogo, sio dogo sababu ni kihuni mwenzie, wewe dogo, wewe buda ya kuita. Hakufanya hivyo, au wetu wako hivyo sana, sio? Hakufanya hivyo. Tamshi ala istihya, alikuja kwa haya, ni mwanamume hamjui. Ama ala istihya'in qalat, kwa haya akawa ni mwenye kusema babai wa kuita, na anayeitwa ni mwaminifu, si kama hawa wetu pia. Akalia mbele basi angalau tufuatana, ambaye kaa nyuma. Hii pia kuna taadibi hapa na mafundisho, watu wafundishe adabu ya kutembea. Akamwambia kaa nyuma, ikija njia panda rusha kijiwe, mimi nitajua ni huku, lakini wewe usikae mbele yangu. Ibilisi akafanya kazi yake. Mmoja mtu akija mbele kisha mfuata nyuma, wewe hakuna salamu. Ambaye kaa nyuma, mimi nikae mbele. Akatembea naye, baba amemwita, akifika kule wakaelezana habari. Faqalat inna abi yad'uk liyajziaka ajra ma saqaita lana, baba yakuita akulipe kwa ule ujira ambao kwamba umenywesha. Lakini yote kuitwa na baba kwenda kulipwa, kujiliwa na wale banati kuitwa kwenda nyumbani, kwenda kukutana na Shuaib, Nabii Allah Shuaib, kumweleza habari yalompitia kwa Firaun, mpaka kutoka kwa Firaun, mpaka kukimbia Masar, Nabii Allah Musa kuja huu kutafuta hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuja kukutana na Nabii Allah Shuaib, yote imeletwa na kitu ihsani. Aliwafanyia wema tu wale banati. Nilikosema ukimfanyia mtu wema Mwenyezi Mungu hakutupi. Abdullah ibn Abbas anamsema asema, sahibul ma'ruf la yaqa, mtenda zema haanguki. Wa idha waqa'a wajada muttakaa, akipomoka, fa in waqa'a wajada muttakaa, akipomoka hupata pa kuegemewa. Lazima utapata sehemu ya kuegemewa, huwezi kuanguka moja kwa moja mpaka chini, hapana. Utapata mtu akwambia, bwana, ndugu yangu, siku ile ulinisaidia wewe, ndipo hapa nilipofikia. Haya yote ni kwa sababu ya ile riziki ulionisaidia. Lazima utapata sehemu ya kuegemewa maadamu ulimfanyia mtu wema.
Musa asaidia banati, hajui atasaidika namna gani. Akifika kwa Nabii Allah Shuaib amwambia, sasa wewe haya ulioyafanya, na baada ya kumwelezea habari zote zilizopita akamwambia najauta min alqaumi adh-dhalimin, wewe umeokoka na kaumu walodhalimu, hakuna Firauni wakuja hapa, kaa hapa. Kisha mwambia faqala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain, sasa nataka kukupa na nyumba. Sasa angalia wema aloufanya Mungu kuwa hamtupi aliofanya wema, akaja akapata kula akala, akapata nyumba ya kulala, akapata na mke. Ametoka kule Masar, hana mke, chakula hana chakula, hajui endako, akapata mji Madian. Hakuwa mgeni tu, akampata mtu anayemjua, yani mtu ambaye kwamba ni nabii, akamuhifadhi, akampa na mwanaye, akamwozesha kwa sababu ya wema aliyofanya. Basi mimi uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain, mmoja katika hawa uoe, ala an tajurani thamani hiyaj, lakini iwe nitakuajiri kwa thamani ya hiyaj, unifanyie kazi muda wa miaka 8. Fa in atmamta ashran fa min indik, kitimiza 10 basi ni wewe mwenyewe. Tuonyesha kitu wema. Wema ukimfanyia mwenzio wema, Mwenyezi Mungu Jalla sha'nuhu hakutupi. Huwezi kuishi njaa, huwezi kuteseka maadamu wewe uliwahi kumfanyia mtu wema. Lazima utapata mwenye kukuokoa katika janga kama lile. Nabii Allahi Musa aliokoka. Nabii Allahi Musa alipata nyumba, akapata hifadhi, akapata mke kwa sababu ya wema aliyowafanyia wale banati. Sahibul ma'ruf la yaqa fa in waqa'a wajada muttakaa, mwenye wema haanguki na akianguka hupata pa kuegemea, hawezi kuanguka moja kwa moja. Fanya wema, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa wasia wa nne ambao kaumu ya Qarun walimpa Qarun, walimwambia wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, fanya uzuri, fanya wema, watendee watu wema kama Mungu alivyokufanyia wema. Hayo mali ni katika ihsani ya Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe amekufanyia ihsani, amekupa haya mali. Sasa wewe usiamiliki, ni yako. Wewe nao fanyia watu wema, zungumza nao vizuri, usiipe kiburi, usiwajibishe maneno machafu. Mali yako yasikufanye ukafanya ukorofi. Maana hapo mbele pana wasia watano ambao nataka tumalizie pia. Walimwambia wala tabghi alfasada fil ardh, usifanye ufisadi katika ardhi. Mali yako isiwe sababu ya wewe kufanya ufisadi. Mali yako iwe sababu ya wewe kutengeneza. Kuna yani kuwa mtu muslih, mtu mwenye kufanya mambo, mtu mwenye kutengeneza mambo, si mtu mufsid mwenye kuharibu. Kwa sababu Mungu amekupa basi ukayatumia vingine, ukayatumia vibaya. La, usifanye tabia hizo. Sasa sifa za kutoa, sifa za kusaidia, sifa za kunufaisha ni katika sifatul anbiya, ni katika sifa ya mitume, ilikuwa ndio tabia zao. Na ukimuona mtu amejijenga juu ya hali hii, husaidia, saidia huyo amsomeshe, ampe ule ni mjane, amsaidie yatima, mafukara, basi huyu ni katika muhsinina, ni katika watu ambao Mungu amewachagua, ni katika watu wema. Na utamuona mtu ana mali mengi lakini hawezi kutoa, bakhili wa mwisho, aona zitapungua, una ana shida zake. Usiwe kama Qarun, kuwa kama kina Sayyidina Uthman, namna walivyokuwa kwa mali yao, wakiyatoa wakanunua Bi'ru Rauma, wakawapatia watu chakula, kuleni vile mnavyotaka, msafara umeingia, kamba kuleni vile mnavyotaka. Kuwa kama kina Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Nabiyuna Muhammad, tumekwenda kwa Nabii Allah Yusuf, tumemuona namna alivyokuwa, alivyowasamehe wenzie na uovu aliomfanyia. Tumekwenda kwa Kalimu Rahman Nabii Allah Musa, wema wake aliowasaidia wale wasichana ikawa ni sababu ya kusaidika yeye ndani ya dunia. Walahul ajr inda Allah, kwa Mungu ana ujra. Nenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallama ukimwangalia tu kwa maneno ya Khadija yatosha.
Kumtambua mtume ni mtu gani. Katika sifa za Nana Khadija alizomsifu mtume wakati Mtume sallama alipokuwa amekuja baada ya kuteremkiwa na Jibril, akaja nyumbani akimwambia nifunikeni, akafunikwa. Katika maneno ambayo kwamba Khadija hajatambua kama huyu amejiliwa na Jibril. Alipomuona mtume ababaika, amekuja nyumbani ameomba afunikwe, amemfunika, akamwambia lakini Muhammad, yote tisa la kumi Mungu hawezi kukutweza wewe. Mwenyezi Mungu hawezi kukudhalilisha Muhammad wewe akakutweza kufanya mtu duni, hakuna. Kwa nini? Akamwambia innaka latasilu rahim, wewe una tabia ya kuunga kizazi. Tabia yako Muhammad ni mtu asifika na sifa hizi, una tabia ya kuunga kizazi, hutupi familia yako Muhammad, hata ukakosewa huwatupi wewe. Kisha amwambia watahmilu lkalla, ni mtu wabeba mazito, kaumu zako hukukosea heshima, hukuchefua mpaka kwenye swala hukuwekea uchafu, lakini wewe wabeba mazito yao, umeipa subra, ukayabeba mazito yao, matusi yao, sahir, majnun, kila kitu wewe umeyakubali Muhammad. Watahmilu lkal, beba mazito. Wataksibu lmadum, Muhammad wewe una tabia wampatisha mtu ambaye kwamba hana asokuwa nacho Muhammad, wamfanya mpaka awe nacho, wamsaidia, wampa. Nabiyuna Muhammad alikitoa kiasi kwamba mala yakhsha alfaqr, Mtume alikuwa haogopi fukara, yuko radhi akose yeye mwenzie asaidike. Mtume alikitoa namna hii. Taksibul ma'dum, wampatisha mtu ambaye kwamba hana, mwenye kukosa, wewe wamfanya apate. Muhammad ndio sifa ambazo kwamba alimsifu nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia watakri dhaif, Muhammad una tabia waandaa mgeni, hukumfinya mgeni kwa nyumba yako, hutaki mgeni. Maana kuna wengine husoma dua zao ile mgeni asije siku ya leo asije, maana corona hii iliyoingia wanijilia wale watatu watafanya nini? Hata Ramadhani ya Mungu hataki hata kuwafuturisha, sema afadhali wasije. Muhammad wewe una tabia hizo, wewe takri dhaif, una tabia ya kuandaa mgeni. Watuinu ala nawaibil haq, Muhammad wasaidia katika mambo ya haki, humwachi mtu katika jambo la haki, lazima utamsaidia. Kwa hali hii Mwenyezi Mungu hawezi kukutweza Muhammad, Mungu hawezi kudhalilisha Muhammad. Ndio sifa alomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote utaona ni wema. Sifa hizi zote kila ukiziangalia ni wema Mtume amemfanyia mtu. Amefanya wema akaunga kizazi kwa aliyemkata, amefanya wema akamsaidia mtu mwenye shida katika mambo ya haki, amefanya wema akamuandaa mgeni, amefanya wema akampatisha asokuwa nacho, amefanya wema kuvumilia mazito ambayo kwamba wakimuudhi nayo, yote ni wema. Tabia ya Mtume sallama alikitendea watu mazuri, uzuri. Kwa hivyo wasia wa nne ambao alipewa Qarun na wale jamaa zake walimwambia, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, fanyia watu wema, fanyia watu wema kama namna ulivyofanyiwa wewe wema. Usione senti mbili tatu umezimiliki ukija ukiomba ukarapia watu. Dhawil hajat wamekuja ukawafukuza na kuwapiga makelele, ni omba omba mmezidi bwana, tabia mbaya hii. Wewe mwache yeye, ikiwa ana tabia za kuomba kila siku atafufuliwa akiwa hana muzaatul lahm, kinofu cha nyama hana kwenye paa la uso, atakwenda kufufuliwa mbele ya Mungu hana nyama kwenye uso wake, ikiwa ana tabia za kuomba. Ni ndani ya dunia yeye atafungua mlango wa kuomba, Mungu atamfungulia ufukara, na akhira atafufuliwa hana kinofu cha nyama. Ni hasara kwa mwenye kuomba omba. Umaskini wako uvumilie. Allahumma, ule mwenye shida hana budi sawa, lakini si wewe kutoka nyumbani kupiga kambi msikitini. Ni makosa. Haya mambo yanafanyika ni makosa sana. Na wale wenye kutoa pia nao watoe kwa ajili ya Mungu, wasitoe na huku kutoa. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, msizibatilishe sadaka zenu kwa maneno ya kusimanga, maneno ya kuudhi, sumulia na maneno ya kuudhi. Ndio tabia zenu, ndio mulivyo nyinyi. Hata mkisaidiwa msaidiki. Taratibu taharibu, kisha utampatia. Halafu ukiangalia mbele ya Mwenyezi Mungu huna kitu, si uzuri. Ama kuwadhalilisha, kuwapigisha swafu hapa mpaka kule 200 200, kunani?
Taratibu ya khair, siku hizi M-Pesa zimejaa, mtumie tu M-Pesa, habari imekwisha. Ama nipitie maskani, kupitia maskani watu watano sita saba wamuone, wamdhalilisha, wampa 200 kwa lipi? Hii kutoa kuna sheria zake, hata la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, toa kiasi ya kwamba mkono wa kushoto usijue mkono wa kulia umetoa nini. Fanya siri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biashara yako fanya na Mwenyezi Mungu, usifanye biashara na watu. Nabiyuna Muhammad alikuwa ni mtu akifanyia watu uzuri, akifanyia watu wema, akiwasaidia katika mambo ya haki, akiwavumilia na kila sampuli. Na Mtume sallama hakuombwa akasema la, hakuna. Katika hadithi aliyopokewa Jabir radhiyallahu anhu, ma suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu faqala la, Mtume hakuwahi kuomba akasema la, hamna kitu. Akiangalia njia ya kumsaidia mtu, ilikuwa hana tabia kujibisha la, hakuna bwana kwenda. Mtume hakusema la la illa fi tashahhud, bas ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini la la hakuna, tembea hivi vile. Mtume akitoa sana, hasa katika miezi kama hii ni mitukufu ya Ramadhani. Kwa hivyo kutoa tumesema ni katika sifatul anbiya, ama kufanyia watu uzuri ni katika sifa za manabii. Kumnufaisha mtu ukamtoa kwenye haja yake, ukamsaidia kwenye shida zake, ni katika sifa za manabii. Bali Mtume asema man istataa minkum an yanfaa akhahu falyanfa, anayeweza kumnufaisha mwenzia, ana njia ya kumnufaisha japo kichache, mnufaishe, msaidie kiasi wewe unachoweza, msaidie. Usimtupe akaenda na njaa, usimwache akalala njaa. Hujui pengine maskini wana humlilia nyumbani, watoto walia nyumbani. Huenda ikawa hii riziki yako wewe umesaidia mayatima ndani ya nyumba, ukaenda ukakuta nyumba mbele za Mwenyezi Mungu, umejengewa nyumba ndani ya pepo. Msaidie yoyote ambaye kwamba aweza kumnufaisha mwenzie, tumesema amnufaishe. Nikimalizia, ona wakati umekwenda, tukimalizia katika hadithi ya Ibn Umar aliyopokewa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, asema anna rajulan jaa ila Rasulillah sallam, mmoja alimjilia Mtume sallam. Pana bwana alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ayun nasi ahabbu ila Allah, ni watu gani wanaopendekeza kwa Mwenyezi Mungu? Na kila mtu atakapendeza kwa Mwenyezi Mungu. Hapa sote tutataka tuwe watu wazuri wenye kupendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ukitaka kupendeza kwa Mungu, jibu ni hili. Bwana alimjilia Mtume akamwambia ni watu gani wanaopendekeza kwa Mwenyezi Mungu? Wa ayyul a'mali ahabbu ila Allah, na ni amali gani pia ipendekezao kwa Mungu? Kwanza ni watu gani wanaopendekeza kwa Mwenyezi Mungu, kisha ni amali gani inayopendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, watu wanaopendekeza kwa Mungu ni wale wenye kunufaisha zaidi, kuwanufaisha watu, kila aina ya manufaa, kila njia ya kumnufaisha mwenzio. Ana shida ukamsaidia, hata kusomesha mwanaye hana namna ya kulipa fees, mlipie. Ana njaa, amekuja ana njaa, mpatie chakula. Kila njia ya manufaa, kwa njia yote kwa kumnufaisha mwenzio, hao ndio watu bora. Mungu awapenda watu hali hiyo, hao ndio watu bora kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ahabbu al-a'mali ila Allahi, na amali bora nayo inayopendekeza kwa Mungu. Watu bora ni wenye kunufaisha watu kwa kila njia ya manufaa, na amali bora ambayo kwamba yapendekeza kwa Mwenyezi Mungu, sururun tudkhiluhu ala muslim, ni ile furaha ambayo kwamba utaiingiza kwa Muislamu mwenzio, furaha ambayo kwamba utampa Muislamu mwenzio. Amekuja ana shida, ukamuondoshea shida yake. Bali Mtume ametaja sasa, sema takshifu anhu kurbatan, labda muondolee mashida. Ana shida zake, ana mambo yamempata ndani ya nyumba, wewe ukamuondoshea zile shida kwa sababu ya kumuondoshea shida zake, hiyo ni furaha umeingiza kwenye moyo wa mwenzio. Hiyo ndio amali bora ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anaipenda amali kama hii, ndio amali inayopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Au takdhi anhu dainan, ama ukamlipia deni, si deni ya Meru lakini ya marungi ya modoka, sizo zile jamaa kuja na deni ya modoka, deni ya chakula, wana wameishinda, hana namna ya kuwasaidia. Leo mwenye duka amemzuilia, deni zimezidi, hajalipika, wewe unaenda kumsaidia. Maana pana wengine ni marafiki zao na kuwasaidia kulipa deni za modoka, mwache afungwe, simlipie huyo, haifai, ni makosa. Amba takwi anhu daina, na ukamlipia deni, deni za halali, si mambo na ukorofi. Ama pia ukamuondoshea njaa, tatruda anhu ju'an, ukamuondoshea njaa, ana njaa maskini, wewe ukamsaidia akaishiwa na njaa yake kwa kipindi kile, ni katika amali ambayo kwamba humpendeza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho Mtume akasema, wali an amshi maa akhin fi haja, na mimi kutembea na mwenzangu katika haja. Mtu akaja ana haja, kisha mimi nikatembea naye kwenda kumsaidia haja yake, ahabu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid, ni bora kwangu, hupendeza zaidi kwangu kuliko kukaa i'tikafu katika msikiti huu ambaye ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema shahran, kukaa ndani ya msikiti shahran, mwezi mzima nikawa nimekaa itikafu na kwenda kumsaidia mtu haja yake. Mimi kwenda kumsaidia haja ni bora kuliko kukaa itikafu ndani ya huu msikiti wangu. Una ile umuhimu wa manfaa kusaidia watu, umuhimu wake umekuwa kipaumbele hata kuliko itikafu. Kwa hivyo sifa za kusaidia watu, sifa za kunufaisha watu, sifa za kuwafanya watu uzuri ni katika sifa za manabii. Kuanzia manabii ilikuwa ndio tabia zao, na ndio wasia ambao hawa watu wa Qarun katika wasia wanne waliompa Qarun walimwambia, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, fanya wema, fanyia watu wema kama sura alivyokufanyia Mungu wema, fanya mazuri. Maana hawa watu wakujilia wasaidie, kama ahsana Allahu ilayk, kama Mungu alivyokufanyia wewe uzuri. Mungu alikupatia wewe na wapatia watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasia wa mwisho, na wakati umekwenda, tukipata nafasi tutaelezana, lakini wasia wa mwisho waliopewa ule kaumu ya Qarun, wanaompatia Qarun, walimwambia wala tabghi alfasada fil ardh, wala usifanye ufisadi katika ardhi, usizengee ufisadi. Pesa zako zisikusababishe ikawa wewe ni sababu ya kufanya ufisadi ndani ya ardhi. Senti zako usidhalilishe wengine kwa pesa zako, kwa kila mtu udhalilike kwa sababu yako. Tese huyu, umfunge huyu, umdhulumu ardhi yake, peane pesa, uhongane hapa na pale, upate makaratasi ya urongo. Usiwe sababu ya kwa wewe utakuwa ni mfisadi katika ardhi. Wala tabghi alfasada fil ardh. Senti zako tumia kwa ajili ya Mungu. Wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah. Wasio wa pili walimwambia zengea katika alichokupatia Mwenyezi Mungu nyumba ya akhira. Usiwe na tabia za ufisadi. Wala tabghi alfasada fil ardh, usizengee ufisadi. Sio mtu mufsid, kuwa mtu muslih, mwenye kutengeza mambo, si mwenye kuharibu mambo. Na ndio ulimwengu uliopo sasa hivi. Wengi wenye nazo utaona wana tabia za ufisadi sana. Adhulumiwe huyu, apokonywe huyu, ukimjibu utashikwa ufungwe. Nini? Ana kijicheo chake, ama kusababishia ufutwe kazi kwa kile cheo chake. Cheo chako kuwa sababu ya kumsaidia mwenzio. Cheo chako kitumie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mwenzio anufaike. Ni mali yako ulionayo kuwa sababu ya kumnufaisha mwenzio. Usiwe sababu ya kumliza mwenzio, kumtoa machozi mwenzio. Usiku wa manane akawa amekaa hulia kwa ajili kumlilia Mwenyezi Mungu, huku akikushtakia wewe kwa lipi? Wala tabghi alfasada fil ardh. Tukipata nafasi inshallah tutasonga mbele tuelezane habari kama hizi, na ikiwa siku zimekwisha basi tujue tu wasia watano aliopewa Qarun, aliambiwa wala tabghi alfasada fil ardh, usifanye ufisadi katika ardhi. Mali yako yasikusababishie wewe kuwa mfisadi.
Ndio maana ya maneno mali yako yasikufanye ukawa wewe ni mfisadi, maasiya, muasi Mungu kwa kupitia mali yako. Pate wanawake waende nao huko wale watatu wanne, wape senti, fanya ukorofi wako. Pate huyo amekujibu si haki unayofanya, mfunge. Umpate leo mdhulumu nyumba yake, umpate leo mfanyie mambo kwamba sio la kumuonea, makosa. Mali yako itafute nyumba ya akhira. Na yote nasaha ya mwisho aliyopewa Qarun, mwisho Qarun akasema innama utituhu ala ilmin indi. Jibu la Qarun akasema hayo mali jamani, nimepewa kwa elimu yangu. Mimi nimeyapata hayo mali kwa elimu. Katika tafsiri nyingine nakwambia ya kwamba Qarun anasema Mungu mwenyewe ajua kwamba mimi ndo ninastahiki kupewa haya mali. Mbona hakupewa Musa? Mbona hakupewa mtu mwingine? Nimepewa mimi. Mungu mwenyewe mimi ndo ninayefaa kupewa mali haya. Na mwisho wa Qarun, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Mwisho Mwenyezi Mungu asema tukamdidimiza kwenye ardhi. Mali yote aliyomiliki na majeshi aliyomiliki, askari aliyomiliki, farasi, kila kitu, wanawake wengi na majeshi yake, walididimia kila kitu, hakuna kitu. Yeye na mali yake, yale jauharati zile alizopewa, mastoo ya mali aliyopewa, atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usba, yote alimezwa na ardhi, kama kwamba hakukuwa Qarun na mali yote aliyokuwa nayo yeye na mali yake zote zikamezwa na ardhi. Na kwa Mungu si kazi pia. Ndio tunaona ndani ya dunia wengine kama waliomezwa na ardhi, walikuwa na senti wamefuka, mara wale wamekwisha. Si kazi kwa Mungu. Mungu hutia kibati dakika 5 ni nyingi. Na Mungu mara nyingine hukupa istidraji pia. Mungu mara nyingine hukupa nafasi na mali ukapewa, ikawa ni muhula tu umepewa. Fa in akhadhahu lam yuflithu. Mungu mara nyingine humpa nafasi dhalim. Usifanye tabia kama hizi. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku chochote, tembea na muamala mzuri ndani ya dunia, tembea vizuri na wenzio, saidia wenzio, ahsin wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema, tendea watu uzuri kama Mungu alivyokufanyia wema. Wala tabghi alfasada fil ard, wala usizengee ufisadi katika ardhi. Usifanye mambo ya ufisadi kwa sababu ya mali yako uliopewa. Inna Allaha la yuhibbu almufsidin, Mungu hapendi wenye kufanya ufisadi. Mungu amewachukia kabisa, hataki watu wafisadi. Kwa kisa hiki insha Allah Mungu ajalie tuwe tumenufaika nacho, maana huenda siku za usoni tukawa kama bado tukapatana, na kama zimekwisha basi haya machache Mwenyezi Mungu ajalie yawe yameingia kwenye vifua vyetu na tuweze kuyatumia vyema, maana kisa husomwa kwa sababu ya ibra. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, tuliambiwa visa vyao vina ibra, vina mazingatiwa. Nataka mtu akae chini azingatie ni kitu gani kilimfanya Qarun afeli mtihani huu na ni kitu gani kilimfanya afaulu. Amefeli kwa sababu ya majibu yake, innama utituhu ala ilmi indi, kibri chake. Kwa hivyo tusome tabia zilizomfanya afeli, tukizitambua ni hizi basi tuepuke ijtinabu suluki almujrimin. Moja miongoni mwa hadafu ya kusoma kisa ni watu kuepuka zile tabia za watu waovu. Tumesoma tumejua tabia hizi, tuziepuke hizi tabia, tujijenge na tabia nzuri insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.